Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Uswali hapa. Hapa ndio wapi? Anambia Taiba. Hapa ndio Madina, na wewe utakuja kuhamia. No, mwalimu mwanafunzi, alafu anauliza swali, alafu anajibiwa. Sisi mwalimu wetu Google, anafutu Google, anamaliza Google na nani Google. Mkuta mtu anasomesha msahafu mzima msikitini kwa Google. Tizama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeonyeshwa hapa lazima uwe na shekhe. Eneo la pili anakuja, teremka uswali hapa. Hapa wapi? Anaambia hapa ndio inda shajarati Musa. Musa alipokimbia kule alikaa hapa. Lima anzalta ilayya min khairin faqir, alimwambia Mwenyezi Mungu kisa kirefu, mpaka akaenda kwa wale mabinti wawili chini ya mti. Hiyo kisa chengine hatuingii huko, muda utoshi. Lakini wale watoto, mapenzi yametajwa ndani ya Qur'an, mapenzi yametajwa. Walimwambiaje? Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin ya abati istajirhu. Umempenda mwanawe, aliwasaidia kuchota maji, akija twende huko inshallah. Kwa hivyo, na sehemu ya tatu Bait Lahm, wanaita wenzetu hawa Bait Lehemu. Alipozaliwa Nabii Isa aliambiwa teremka uswali hapa. Hapa wapi? Hapa ndipo alipozaliwa Nabii Isa. Sasa hapa tuna faida tatu, ruusi aqlam. La kwanza adab na mwalimu wako. La pili, watembelee mashekhe, watembelee masharifu, watembelee watu wema. Kwa nini hakuambiwa kwengine? Kaambiwa hapa kwa Musa, hapa kwa Isa, hapa utahamia maeneo matukufu. Manake alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Mpaka hii leo nenda kwa Sheikh Al-Haram, nenda kwa Sheikh Jongo, nenda kwa mashekhe Mapande, nenda kwa shekhe mashekhe wa Halima, mashekhe wengi, njoo Chamazi tena utapata mawili pale, elimu na askrimu bure. Tayeb, kwa hivi hii rihla hii ndio falsafa yake, kwamba kama alivyosema Imam Shafi, safiri wa fil asfari khamsu fawaidu, 1 2 3 mpaka mwisho, mpaka kupata elimu. Kwa hivyo hilo jengine. Sasa nimemaliza hapo, nakuja Masjidi Al-Aqsa. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katikati hapa kuna matukio mawili tuangalie vile vile kabla. Wengine katika riwaya wanasema yalifanyika baada ya wingu wa kwanza. Hawa watu amri wanaamrishwa au makatazo wanakatazwa. Kwanza kwa kuta watu vinapondwa vichwa vyao vinakwenda chini ya ardhi, vikirudi vinapondwa tena. Man haula? Akaambiwa hao tatathaqalu ruusuhum bisalawati almaktuba, vichwa vyao havisujudi vizito kwa sala tano. Hilo ni kwamba hii miraj, amri unaamrishwa au makatazo unakatazwa, wanapondwa vichwa vyao. Lakini waina kundi la pili wanalima siku, wanavuna siku ile ile, tena kwa mara nyingi zaidi marudufu. Akasema sana Jibril kumwambia Bwana Mtume baada ya kumuuliza, hawa ni watu ambao wanatoa sadaqat Mungu. Na leo hii toa shilingi 100,000 wewe, mbali labda huna, toa 10,000, halichojua utapata 20, 30 mpaka mwisho. Tunawaambia wale ambao mikono yao birika, toeni, mtaona mfano wake. Kuna baadhi ya ndugu zetu tunafika kituo cha basi Darweshi na kata kwenda Kariakoo, akiniona mia, ngoja kwanza nipande mia, narudi nyuma, anaogopa atanitolea nauli. Si yakwambia nataka nauli.
Kwa hivi yazrauna fi yawm wa yahsuduna fi yawm, na wanazidishiwa. Eneo la tatu katika lile ni wale wanaacha nyama nzuri inanukia, wanakimbilia nyama mbovu inanuka. Huu ni mfano wa watu Mtume kaambiwa nyumba nzuri, mke mzuri, mtatoka kwenda kulala kwa hawara. Huo tumeambiwa. Namalizia kipande hiki cha pili kwa mfano mmoja wa imani. Mfano wa imani, Mashita binti Firaun, yule anayemsuka binti wa Firauni. Alifika Mtume sehemu akasikia harufu nzuri sana, akamuuliza Sayyidina Jibril, akamwambia nini? Hapa palitokea tukio tukufu sana la kiaqida. Huyu binti Firauni anasukwa, shanuo likaanguka la msusi. Yule msusi akasema bismillahi taisa Firaun, ameangamia kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa shanuo, lakini Firauni kaangamia. Je, wewe una mola sio kwa baba yangu? Kisa kimezungumzwa hicho. Firauni akijiita Mungu akasema naam, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Nimpe habari babangu, mwambie. Zilipofika habari zile, sikizeni sana mfano huu wa imani na hii dunia yetu tunavorubuniwa kwa shilingi 250 na 300. Akasema Firauni, nakupeni siku mbili mrudi katika dini yenu, dini yangu na maneno yangu mimi, bila hivyo nitakuweni wewe na mumeo na mwanao. Wale akasema sisi tuko wapi? Sisi tuko kwa Allah, inna ila rabbina raghibun. Siku ile ya pili, siku ya tatu akasema mimi sasa nitakuweni. Akasema sisi tunataka utujalie kaburi yetu moja, mimi mume wangu na mwanangu, lakini nasema la ilaha illa Allah wama tanqamu minna illa an amanna bi rabbina. Mpaka mwisho ikawekwa sufuria ya shaba ya mafuta yanachemka. Sikiliza hapo vizuri, wewe ambao umepewa shilingi milioni 5 zipeleke msikitini kule, zinaishi hapa hapa katikati. Akaambiwa ingia wewe, sio maji, mafuta, ingia wewe. Kaingia mume, kaingia, kaja yule mama na mtoto, akawa na sita. Kwa sababu ya yule mtoto, sio yeye. Mungu alimtamkisha, ya umma qa'i wala tataqaasi fa innaki ala alhaq, ingia hapo. Wanasema wanazuoni waliotamshwa wengi, Isa ibn Maryam na wengine Shahidi Joreji na wengine, hatuna haja kuwataja. Kwa hivyo hawa walikufa kwa ajili ya Uislamu. Watukufu tuliohudhuria, kwa mifano hii tujikane. Hapa Mtume anaingia sasa Bait al-Maqdis, analetewa, wanasema wengine kabla sala, baada sala, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vyombo vitatu, mvinyo kwa maana pombe, maziwa na maji, katika riwaya na asali. Yamekuja katika sehemu mbili, juu ya wingu na huku, zote alichagua maziwa. Sayyidina Jibril alimpongeza akamwambia, laqad ikhtarta alfitra, umechagua umbile la binadamu. Wizara ya Afya hiyo, maziwa ya mama au maziwa ni umbile. Utukufu hapa sasa, sehemu tunaingia sasa hivi ni utukufu na sifa za Bwana Mtume. Sasa hushira lahu jamiu al-anbiya wal mursalin, walifufuliwa mitume, anbiya na mursalina wote. Khilafu za wanazuoni wanasema ilikuwa labda sura fulani, la, lakini uhakika hasa Mwenyezi Mungu faalu lima yurid. Walifufuliwa kama hivi kwa heshima ya Mtume Muhammad. Katika ile hadithi pale anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimepita usiku lailat usriya bi fawajadtu Musa ibn Imran yusalli fawqa qabri, Usiku ule nilimkuta Musa anasali juu ya kaburi lake. Mtume anasema nimemuona. Ina maana walifufuliwa hai. Wanasema alikuja pale akafunga Mtume ile kamba yake ya yule farasi wake, yule mnyama Boraki, sehemu wanaofunga mitume yote. Sasa wanazuoni hapa wanatoa faida nyingine, wanasema al-akhdhu bil asbabi. Usiseme mimi nataka nyumba wala chakula kizuri, ufanye kazi. Unaamka saa 7, mwanamume suruali, lazima ufanye kazi. Yule farasi, yule mnyama akaliachiwa sawa, lakini kafungwa, hawezi kutoroka, na mbele ya Jibril hatatoroka. Lakini pamoja na hivyo kujenga nyumba, al-akhdhu bil asbab. Sisi mwanamume unaamka saa 7, shekhe, ukilala hapo na mregezo wako saa 7, saa 8 unafunua kawa, unafunua nini? Unaona akhdhu bil asbab. Alivyoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, akakuta umma minan nas, watu na wote ni mitume kwa heshima yake. Wanasema pakaadhiniwa, pakakimiwa. Kuna watu waliuliza adhana wakati ule wa sala bado, sala ndio ilikuwa usiku ule, sasa imetoka pakaadhiniwa, pakakimiwa, pakasali raka mbili. La, sharia walikuwa raka mbili wakisali Mtume kabla kwenda kule, ikiitwa atama, kabla kwenda Isra. Sasa mpangilio baada ya Isra, lakini wakisali, unaona, na adhana vile vile. Kwa hivyo na hiyo ilikuwa wakati kabla alhijra. Watu wakatizamana baada ya adhana na ikama, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril akamshika mkono wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wasalishe mitume. Hapa ndio akaitwa ya Imamu Rusul. Shahidat hawamimul kitab bifadlihi wakafa fakhran ala quranihi fahamim wa yasin in kunta lam ta'lam haqiqatu shanihi ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula wa ma ta'ashaqu minha al-khubara. Harufu yake baridi sibisiki siudi, lakini namba huzidi, lakini namba huzidi hapo ikitawanyika. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Sasa Bwana Mtume anakwenda juu Mi'raji. Sasa tumeambiwa Mi'raji ni ngazi, na hayajapatapo mwanadamu kuona ngazi nzuri kama hiyo, wala malaika. Ngazi hiyo kila upande wamesimama malaika kuanzia chini mpaka mbingu ya kwanza, kama mwendo wa kawaida 500 am, miaka 500, lakini mwendo huo wa hiyo ngazi. Ngazi hii si kama labda unapanda hivi, ile ni lifti ya kimungu inaruka moja kwa moja, hakuna wewe kwamba ndo ni lifti. Hapa tunafundishwa maamkizi na tabia nzuri, akhlaq.
Faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Hakumfika. Sasa nani huyo alokuja hapa? Marhaban bil akhi salih, marhaban bin nabii salih, marhaban bil. Je, ameambiwa je huku? Naam. Uko na nani? Niko na Muhammad. Wewe nani? Mimi Jibril. Naona usiende na nyumba za watu bila kupiga mlango hodi. Fastuftiha bihi, kafunguliwa. Wingu wa kwanza akamwona yake baba yake Adam alayhi salam, akamwambia huyu ndio baba yako Adam alayhi salam. Tunakwenda haraka kidogo. Wingu wa pili, wingu wa tatu, wingu wa nne. Maana kamuona pale Yusuf alayhi salam, kamuona Idris, kamuona Harun, kamuona Musa, wa sita. Na hakuna mtume hata mmoja alo sura mbaya, wote wazuri wanashindana. Na uvofika wingu wa tatu kwa Nabii Yusuf, huyo ndo hatari uzuri wake, lakini uzuri wake haumshindi Mtume Muhammad. Wanasema tofauti iko vipi? Yule Yusuf alayhi salam unaweza ukamwangalia hivi very handsome, unaona? Nabii Muhammad huwezi kumchanganya, ana kipaji, ana manake, ana haiba unasema, lakini yule kapewa nusu, wametaja shatrul husn, lakini kwa Nabii Muhammad kapewa uzuri wote. Akaambia huyu ndugu yako. Tunaingia wingu wa sita, pale anamkuta Nabii Ibrahim, Nabii Musa. Alilia, alisema mimi nitamani niwe katika ummati Muhammad, licha utume. Watu wanasema mimi mbora kuliko kijana huyu, mimi natamani niwe kijana mmoja tu katika ummati Muhammad, wala si mtume. Sallu ala rasulillah. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa wingu wa saba, huko ndio kuna mambo mengi, lakini tunashika mukhtasar ruus aqlam. La kwanza amemkuta baba yake, naona pale kama ahlan bibni salih, hakumwambia Nabii Saleh, mtoto wake Nabii Ibrahim. Wanasema wamefanana hatari kubwa, mtume wetu na Nabii Ibrahim alayhi salam. Naam, ameelekeza mgongo wake katika Baitul Maamur. Baitul Maamur na Kaaba, ukirusha jiwe kule litaangukia ndani ya Kaaba. Wanaingia malaika 70,000 kwa kila siku, hawarudi mpaka kiyama, na wote wamevaa nguo nyeupe kuliko karatasi. Akamwambia, kaa nikupe zawadi mwanangu. Anaomba Bwana Mtume, anaambiwa na Nabii Ibrahim, kwanza waambie umati wako wafanye wingi, wafanye wingi wa kupanda miche peponi. Ni ipi hiyo babangu? Anaambia subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Hebu tuseme kwanza subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hapo umeshapandiwa mti peponi, garden. Mungu atupe wote. Kisha pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli nyingine anasema na huzuni, ilikuwa huku chini kujisifu mitume au kule, zote zimetajwa, lakini ubora wake unathibitika. Wanasema walijisifu mitume yote, maanake kila wingu alikuwa anawakuta. Mimi Mungu kanipa hivi. Yule Daudi kasema bahari, nikisoma kitabu changu ndege wanasimama, mawimbi hayapigi baharini. Suleimani nimewatawala binadamu, nimewatawala majini, nimewatawala nani. Akamwambia sasa zamu yako Muhammad, zungumza. Akasema mengi, yanafika 10, lakini matatu tu wakati. La kwanza, ummati wangu ni ummati bora, ndio mwanzo ndio mwisho. Mwana mwanzo kuingia peponi, mwisho kuja duniani. Qulubuhum anajiluhum, Nyoyo zao ndio vitabu vyao. Hii haijatokea, wanahifadhi Qur'ani yote. Nimepewa mwezi wa Ramadhan, nimepewa Lailatul Qadr, nimepewa sab'a min al-mathani, yani alif lam, yani al-Fatiha, Allahu la ilaha illa huwal qayyum, lillahi ma fi samawati wa ma anasema hivi vote. Kwa hivi akamwambia hadha fadhalakum Muhammad, Mtume Muhammad amekushindeni kwa haya. Kwa hivyo hapa kwa mara ya tatu tena, kule tulisema hajapewa mtume yoyote miujiza ya Isra na Miraj. La pili tukasema pale amewasalisha mitume yote. Tatu Nabii Ibrahim kasema amekushindeni Nabii Muhammad. Hapa wamekuta mito miwili, miwili inakwenda ndani na miwili inatoka nje. Alipouliza akaambiwa uwingu wa saba. Sasa hapo kuna Sidratul Muntaha, mambo ya juu yote yanaishia pale, ya chini yote yanaishia pale, na juu ya Sidratul Muntaha kuna bahari kubwa haijapata kutokea duniani hata kidogo. Hapa wingu wa kwanza iko bahari vile vile, na watu wapo mabingwa wanakwenda kuchota maji kuja kufanya uganga. Mwamba huko namwangalia kidogo hapa kati. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa mito miwili imeingia peponi. Wacha Kauthar kwanza. Hii miwili, moja Nahar Furat na hii moja ni Nahru Anil. Nili ndio hulo kuja mpaka hapa kwetu, na Furat huko kule wapi? Iraq. Sayyiduna Jibril imefikaje duniani? Imefikaje duniani? Mtume kaonyeshwa katika wingu wa saba. Sayyiduna Jibril alayhi salam alipewa akaiweka katika mbawa zake, akaja akaitandika hapo kuanzia Bukoba, Mwanza. Ndio ule mtu wenyewe, ukapita Sudani, ukapita Masri, Eritrea mpaka mbele. Na ule Furati uko kule na Dijla iko Iraq mpaka leo. Ile alileta sana Jibril hapa duniani. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, kaileta katika ubao mmoja hapa. Sayyidina Jibril sasa akamwambia, bwana, tunakaribia kuagana, hebu na mimi nikujulishe utukufu wangu na umbile langu. Ndio hapo kwamba mtume alizidishiwa nguvu kule, asingeweza, akajiweka mbali, akachanua mbawa zake 600. Ubawa mmoja unafunika mashariki yote na mashariki ya dunia yani, na wa pili unafunika mashariki, magharibi. Na katika kila ubawa mmoja naandika zinaanguka mali yaqut, zabarjad, lulu, almas, tanzanite, kila kitu, vitu binadamu hajawahi kuviona katika ubawa mmoja. Aya ile katika surati An-Najm imesemaje? Laqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Kwa maana pale unashika njia baada ya ile sidratil muntaha ndio unaingia moja kwa moja mpaka peponi, na kuna ule mto inna a'tainaka al-kauthar, bali wanasema na ulichujwa takataka za mwisho zikaikwa vijito vidogo vidogo vya dunia nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuingia peponi hapa, kwanza sana Jibril akamwambia, kwa heri, mimi sina uwezo aloniumba Mwenyezi Mungu kuingia huko ulikofika wewe. Kwa hivyo baada ya samaki. Kwa hivyo hapa fadhila tena mara ya nne ya Mtume Muhammad aneo kafika, akashindwa Jibrilu, hana uwezo huo, kasema nikifika huko nitayayuka. Mtu wa kwanza baada aliposikia zile sauti za kalamu zilizoandika pale, amemwona mtu amezama katika nuru ya arsh, amalakun anabiyun.
Anauliza, hana mtu huyu malaika juu mbingu saba, shekhe. Akaambiwa la, sauti malaika sio, jini sio, binadamu. Akaambiwa rajulun min ummatik, huyu ni mtu katika umma wako. Mahali hakufika Jibril. Shekhe, mashekhe tupo hapo? Sijasikia. Tupo sehemu hakufika hata Jibril, ukafika mtu katika umati Muhammad. Huo ni utukufu. Mtume akasema huyu mambo matatu, kana qalbuhu muallaqun bil masajid. La kwanza, moyo wake umeshikamana na swala tano na misikiti, anajua dhuhuri nitaswali hapa, nitaswali jamaa hapa, nitaswali jamaa hapa. La pili, hakupata kuwatukanisha wazazi wake kabisa. Maana ukimtukana mzazi wa mtu, nchi ya mtu na dini ya mtu, na utatukanwa. Hiyo sifa pili. Ya tatu, kana qalbuhu kana lisanuhu ratban bidhikri llah azza wa jalla, ulimi wake ulikuwa laini kwa uradi, kwa nyiradi, kwa kumtaja Allah. Hiyo sababu zimemfikisha hapo. Wewe na mimi unaziweza vile vile, maana si wale binadamu. Tizama, alimkuta huko. Watukufu wa Islam, tunamalizia hapa tukio kubwa, maana mambo ni mengi sana. Tukio kubwa lile la kukabidhiwa swala tano na mambo mengine vile vile. Mtume lakini peponi aliingia, motoni alioneshwa kwa mbali, lakini peponi tudokoe kidogo, aliona mito ya dhahabu, maji ghairu nasi na maziwa vile vile, mito, maji yasiyoharibika, maghorofa, ardhi ya shaba, na akawaona mahurul ain wazuri kuliko kiumbe yote duniani. Kama aliteremshwa hurul ain yule mwanamke peponi moja hapa leo, basi dunia nzima itawaka nuru. Hao hawaingii katika siku, hawana makamasi, hawana makohozi, hawapigi chafya, kikwapa hakipo hapo. Hurun ainun kaamthali jazaan bima kanu ya'malun. Muona sifa hizi? Na sisi wanaume vile vile peponi kaambiwa Mtume tutakuwa kwanza urefu wetu ni dhera 60, kama alivyokuwa baba yetu Adam, watu wote watakuwa dhera 60. Dhera 60 huko chini utakuwaje sijui. Kwa hivyo la wanazuoni wanasema kusoma tafsiri hizi fukaha inatakiwa katika durusi. Naam. Kwa hivyo na wanawake watakuwa hivyo hivyo, na wanaume watakuwa hawana chafya wala makohozi wala nini wala nini, na wote watakuwa miaka 35, na mtu chini maskini atakuwa na wake 200. Hawaingii katika siku, na hutohitaji dawa ya Masai, kazi uzi mmoja. Hii naam imetajwa na wazuoni hapa, na kila mtu na pepo yake. Na Mungu atujalie tuingie humo. Kuna baadhi ya watu kwa ibada zao hapa duniani Mwenyezi Mungu atawapa kazi peponi, wataajiriwa, hawalipi mshahara, lakini heshima, watasimamia watu wa peponi. Wewe unataka matunda gani leo? Wewe unataka nini? Si kama hayaji yanakuja, lakini heshima. Duniani walikuwa kazi yao kushughulikia maulidi, khitma, watu wamekufa, yatima, wajane. Kuna watu watakaa pale peponi mlangoni, baada ya yule Ridwan ndo mshika funguo, lakini kuna watu binadamu Mungu atawaweka kuwakaribisha watu. Hapa Dar es Salaam wako watu wawili washaondoka duniani zamani. Kwa hivyo Walaksu sahih, motoni anaitwa yule Malik khazinu nar. Wanasema katika hadithi ile, na binadamu hajawahi kuona mtu anautisha kama huyo. Watu wote walimtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alipofika pale Mtume mwenyewe alianza kumtolea salamu huyo, anavotisha. Lakini kwa heshima ya Bwana Mtume Muhammad, moto ulizimwa kwa siku hiyo, moto ulizimwa. Na akasema hapa, nitasema hadithi, msisikizie vibaya, msijisikie vibaya wanawake, lakini alisema wanawake wengi nimeona moto na wanaume na watu wengi peponi nimeona mafakiri na maskini. Mtume akasema, akaulizwa kwa nini hawa wanawake alivyorudi wamekuwa, akasema yakfurna al-ashira, wanakanusha neema. Akaenda kufanya ihsani na wema 100 mara 100, nikikosea siku moja nipe talaka yangu ya vipi? Mwanamume suruali na akasema Mtume, toweni sadaka nyingi nyi wanawake, nimekuoneni motoni wengi. Kwa nini? Sema kila mwanamke, lakini vile vile. Kwa hivyo maeneo haya namalizia tukio langu la mwisho, ingawa wakati inahitajika, tumealikwa shughuli nyingi leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mpaka akafunikwa na kiwingu, akaambiwa, akasujudu, irfa rasak isa ishfa tuta, uliza utajibiwa, taka kitu. Akasema niseme kama alivyosema, niseme nini, niombe nini? Huyu mmempa hivi hivi hivi. Akasema laqad ittakhadhtuka habiban, wewe ni kipenzi sasa kuliko Ibrahim, kuliko nani. Ndo akaambiwa haya, umepewa na Qurani, umepewa na hivi, umepewa na Ramadhani, umepewa khawatim al-Baqara, umepewa hivi, umepewa hivi mpaka mwisho. Teremka wewe na watu wako 50 sala 50. Alipoteremka kwa Nabii Musa akamwambia, watu wako vidogo, visikio vyao vidogo, viguu vyao vidogo, hawawezi. Banu Israeli kwa mijitu mikubwa wameshinda sala mbili, rudi ukaombe akapunguzie. Kwa hivyo hapa alikuwa anakwenda na kurudi, nakwenda na kurudi mpaka zikabakia tano. Tano hizi ni kwa 50 ile ile thawabu zake. Akamwambia haya, bismillah, teremka. Amerudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku anahimizwa na malaika, waambie umati wako kupiga chuku, kupiga chuku. Aliporudi katika usiku ule mmoja pale Makka, yeye hakusema alifika mbinguni, alisema usriya bi laila, leo usiku tu. Lakini makafiri akiwa Abu Jahl, Mut'im bin Adi wakaitana wote, Mtume akasema, wakakanusha. Lakini akasema Mut'im bin Adi, hebu mwacheni tueleze, sif lana albayt, Baiti Maqdis kama umekwenda kweli, tutajie milango mingapi, madirisha mangapi, hivi na hivi. Mtume akaenda usiku, wala hakuna kuhesabu madirisha na milango. Lakini ila alipomwambia Mwenyezi Mungu nimekufanya kipenzi, lilikuja TV kubwa pale, msalieni Mtume Muhammad, lilikuja TV kubwa kuliko haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala hawalioni, hapa kuna mlango, hapa kuna kijani, hapa blue, hapa kuna dirisha, hapa kuna mteremko kidogo. Wakasema amma na'tu faqad asaba, ama sifa zile kapata. Wale wengine wakasema huyu bwana kuhani huyu anaruka na unga usiku, huyu si kweli. Kwa hivyo mimi naishi hapa kwa wakati wenyewe ulivyo na mambo, na ukitaka kisa hiki mpe haki yake, labda mwezi mzima kila siku usome. Lakini tumesoma na tumejifundisha yale ambayo ni muhimu katika wakati wetu huko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, umependeza sana. Na mimi nitakuja nyumbani bibi anipambe kama hivyo.
Najua bibi ndio kakupendezesha. Umeghani sika ile watu wamekuja wamekutunza, Allah akuzidishie. Tumepata faida kubwa sana, lakini kabla mashehe wetu hatujawaruhusu kwa dakika hizi 3-4, kuna tukio moja ama mawili, alafu baadaye tutawapa ruksa, sababu najua shughuli leo ziko nyingi sana. Kwanza kwa uchache tutambue hapa waliokaa juu hapa, alikuwa anatuendeshea ni Sheikh Talib Ahmed Abdallah ambaye ametoka kuzungumza hivi punde. Kulia kwake ni mjumbe wa Baraza la Ulama, Imamu Mkuu wa Masjid Manyema, Sheikh Talib, Sheikh Hamid Ibn Sheikh Masaudi Khatib wa Jongo. Kushoto kwa Sheikh Talibu ni mwalimu wetu dai mashuhur, na muda kuwa mufti huwa anamuita hivi, basi na mimi kwa sababu ni mwalimu wangu namuita hivi, jeshi la mtu mmoja, Fadilatu Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda. Kushoto kwa Sheikh Mziwanda kuna kaka yetu shekhe wetu, kwa sababu anatoka kwenye familia ya Shekhe Abdul Aziz ibn Sheikh Maulid Mzee Kinega. Kwa hiyo tunapokaa hapo juu tunaona Sheikh Kinega yupo. Kushoto kwa Sheikh Kinega ni katibu maalum wa Mheshimiwa Kadhi Mkuu wa Tanzania, kwa maana Sheikh Abdallah bin Yusuf Mnyasi, yule pale anaitwa Sheikh Hamis bin Idi Kwangaya, huyu katibu maalum wa Mheshimiwa Kadhi Mkuu. Tutasheka na utambulisho huo, sababu tunao wengine huku mashehe wa kata karibu watano sita nimeona wote wapo. Kuna Sheikh Maege wa kata ya Kiburugwa, kuna kakangu pale Sheikh Abdurrahim wa kata ya Tuangoma, kuna shekhe wa kata hii mwenyeji, kuna Sheikh Muhammad Ismail wa kata ya Chamazi pale, kuna Sheikh Mapande. Tunaye mwakilishi wa mbunge wetu wa jimbo la Mbagala aliyekaa juu hapa, anaitwa Mheshimiwa Kesi. Huyo amemwakilisha Mheshimiwa Kakuru Buchet Kakuru ambaye ndio mbunge wa jimbo hili la Mbagala. Tunaye katibu wa mbunge, rafiki yangu kakaangu Sheikh Abbasi Mome, ni katibu maalum wa mbunge. Ukitaka huduma za mbunge unakuja ofisini hapo unakutana naye. Tutaendelea na wengine kuwatambulisha, lakini sasa hivi kwa kutambua kazi inayofanywa na mashehe wetu hawa, Madrasatu Salama imeona itoe tuzo maalum kuwapa mashehe wetu hawa. Kwa idadi yao ilibidi wapewe leo watano, lakini hapa wamefika watatu, kwa sababu na katika hawa watakaotakiwa kupewa, mmoja alitakiwa apewe shekhe wetu wa mkoa huu wetu wa Dar es Salaam, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhaji Omar Kawambwa, ndio ambaye yupo njiani naye anakuja, kama alivyosema leo mashughuli mengi. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu wawili waje mbele hapa, kwa sababu wao ndio Madrasa Salama. Nilikuwa naomba mudiri wa Madrasa Salama Sheikh Said bin Zubairi Msati, tulikuwa tunamuomba Sheikh Abdul Aziz bin Sheikh Maulid mzee wa Kinega. Nyinyi ndio mkabidhi hizi tuzo kwa mashehe wetu watatu hawa. Kwanza tutakupa Sheikh Mike uzungumzie hizi tuzo zenyewe, alafu baadaye tutaanza kumkabidhi wa kwanza atakuwa Sheikh Hamid, wa pili Sheikh Talib, wa tatu Sheikh Muharram Mziwanda. Kwa hiyo Sheikh Mudiru wa Salama Sheikh Said, hebu ielezee kidogo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukweli muda umekuwa mdogo leo, mashughuli yamekuwa mengi, mashehe wote mnaona hapa juu ameshaniaga na kuniomba ruhusa. Na Sheikh Talib yeye ndio ambaye ametuambia kwamba mnawafadhili vipi, mnathamini vipi michango ya mashehe, hasa walipokuwa wamekaa kwa wanazungumzia amani Tanzania. Basi japo jambo dogo lifanyeni kwa thamani yao hiyo. Na Sheikh Talib atumpe kwa sababu yeye ndio aliyetushauri hilo. Lakini wale ambao hawajui Sheikh Talib si ndo babu yetu, huyu bwana huyu babu yake yule bwana. Mzee Kinega huyu. Kwa hiyo hapa nyumbani kwake, na haya tunayofanya kwa sababu ya ridhaa yake, na ndio maana leo uwanja umekuwa wake. Nikuombe kaka yangu yalete ya madude, alafu shekhe wa kata yangu nikuombe radhi, utapokea mikononi mwa mashekhe hao, utatunza wewe, tutawapelekea kwao siku nyingine inshallah, lakini tutazifikisha.
Naam, hivi ni certificate, kwa maana ni vyeti maalum vya shukrani kwa kutambua mchango wa mashehe hawa. Kwa hiyo tutakaowapa hapa ni mashehe wawili. Tutaanza na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo, yeye ndiye atakayepokea wa kwanza. Kwa hiyo tuzo hii kwa niaba ya Salama ni Sheikh Abdulaziz bin Sheikh Maulid Mzee wa Kinega. Naam, takbir, takbir! Jambo liko live Sheikh hili. Naam, tuzo ya pili inakwenda kwa Sheikh Muharram Mziwanda. Hii kwa niaba ya Salama tunamwomba mudir amkabidhi Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda kwa kutambua mchango wake. Ya tatu hii ni ya Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhaji Omar Kawambwa. Kwa mara nyingine Sheikh Kinega, hii atakayepokea ni Sheikh Talibu kwa niaba ya Sheikh wa mkoa. Huyu ni baba anapokea kwa ajili ya mwanao. Shukran. Tuzo ya nne hii inakwenda kwa shekhe wetu wa wilaya ya Temeke, Sheikh Zailai Hassan Koyogole. Kwa niaba yake tunamwomba katibu wa Mheshimiwa Kadhi ndiye atakayepokea. Kwa kuomba Shekhe Mudir njoo kabidhi hii tena. Tuzo ya tatu itakwenda kwa dai mkubwa. Ya tano hii ni Sheikh Ali bin Muhammad Ngwera. Hii tutaipeleka tena. Haya, Shekhe kanichagua kwa niaba yake, natakiwa nipokee mimi. Oya, njoni mnitunze, napokea tuzo ya shekhe hapa. Haya, maiki naweka pembeni.
Alhamdulillah, mashekhe tunawashukuruni na tumepata ruksa vijana wa Salama kwa niaba ya huyu bwana, someni kasida wakati mashekhe wanaondoka, na vile vingine vya kutafuna tafuna vile vigawiwe, lakini Sheikh Hamid anasema na neno kidogo japo aliniaga.
Wallahi huyu mtabebeni basi nagonga na nini, kaeni kwanza bwana. Huyu mwendeshaji shughuli, mshereheshaji, na kutangazieni mapema kwamba ameingia fainali insha Allah, kaingia fainali. Basi ndio hilo tu.
Shekhe, nilikuwa naomba kabla hujaondoka, mwalimu wangu Shekhe Mziwanda, kwa sababu tunampokea shekhe kule bado. Shekhe, nimeambiwa nimeingia fainali. Shekhe, naomba nisome japo la asili moja, maana yake ile shughuli yenyewe ile si mchezo. Sasa kabla haijafika fainali, mara fainali vianzi, naomba nisomee dua mwalimu wangu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
Shukrani, jamani, hilo ni dua. Kumbuke kwamba wakati tunawaruhusu mashehe wetu hawa, jambo letu hili liko live kupitia Pazi TV, liko live kupitia Maalim Kaisi TV, liko recorded kupitia Al Azhar TV, lipo recorded kupitia Aywa TV. Sasa hivi ni wenyeji Salama. Wakati tunawaruhusu mashehe wetu waende, ndugu zangu, naomba nitoe angalizo kidogo. Wengine baada ya mashehe kuenda wanawahi hadhara nyingine. Jambo letu linaendelea tena, linaendelea kibingwa. Salama ndiyo wenyeji wetu, na kama mnavyojua uwanja huu wa nyumbani, wewe mgeni unaweza ukanyimwa hata penati, sawa eh? Sasa Salama wako nyumbani, na kama wako nyumbani, mnaona wale vijana kule nyuma wale huwa tunaingia gharama kubwa sana kuwapendezesha.
Wale vijana kuanzia miaka 7 mpaka 12 leo wamevaa kiomani, wamependeza. Hebu simameni vijana kwanza tuwaone, simameni kwanza. Nyinyi vijana mliovaa majoho mmependeza, mashallah. Hawa ni kazi ya Mwarabu mmoja huwa tunamtoa Omani huko, Maalim Sultani au Abu Hudhaifa anaitwa. Tunamtoa Omani kwa gharama kubwa kwa ajili ya kuwapendezesha wale. Sasa salama, wakati wakipiga kasida, tunaomba wale tusiwabane, na kama unataka kucheza usiende kuingia katikati yao, simama sehemu nyingine. Kaeni chini wanangu, bado wengine watakuja huko katikati pale, ndio usiseme kwa shika dunia. Lakini kwa wale vijana kama nilivyosema, angalizo, tuwape nafasi huku mkiendelea kuburudika. Hadhara yetu bado ndio inazidi kupendeza. Mkiwa tayari tuwaashirie jamani, tunaruhusiwa kucheza, tunaruhusiwa kuwatunza, lakini kubwa kama nilivyosema, vijana wale waliopendeza tusiwabane. Na shekhe wetu wa mkoa yupo njiani anakuja. Kwa hiyo hadhara yetu wanaondoka mashehe, wanakuja mashehe, kwa sababu leo shughuli zipo nyingi. Tusogee tuwasikilize wenyeji wa hadhara hii. Salama, karibuni, karibuni kwa ajili ya burudani. Wale vijana wanazidi kupendeza, ndo hao nilisema miaka 7 ndo hao. Wamependeza kweli kweli. Kwa hiyo wakitamayuri tusiwabane, jambo hili liko live. Maalim Kaisi live, Pazi TV live, Aywa wanarekodi, Al-Azhari na wengineo. Hebu tunyanyue sauti hizi. Tuba liman salla ala habibi sayyidina Muhammad. Hatujasikia wote. Tuba liman salla ala habibi sayyidina Muhammad. Karibuni salama kwa ajili ya burudani ya kasida.
يا ربي صل على النبي جاءنا بالرسالة طه محمد. يا رب يا رب يا رب صل على النبي من جاءنا بالرسالة طه محمد، طه محمد، طه محمد، طه محمد وآله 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 وآله. يا رب صل على النبي من جاء بالرسالة طه محمد وآله وآله من
من كلمته الغزالة، من كلمته الغزالة، والصلاة على المختار ختم الرسالة. يا
يا ربي صل
Mtume tutamsifu hapo nyuma haturudi tena, tutapiga dufu tusome na maulidi tena tutapiga dufu tusome na maulidi, tusome na maulidi tena tutapiga dufu tusome na maulidi tena tutapiga dufu tusome na maulidi. Ya
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.